Inawezekana uliwahi pata mimba ambayo ilitunga kwenye mojawapo ya mrija wa uzazi. Inawezekana upande wa kushoto au upande wa kulia. Mara baada ya mimba hii kuweza kukua na mrija wa uzazi ukapasuka, mwisho wa siku ukafanyiwa upasuaji na mrija wa uzazi mmoja ukakatwa. Unajiuliza maswali, je, kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba tena? Inawezekana uliwahi kupata mimba ambayo ilitunga nje ya mji wa uzazi, ambayo kitaalamu huwa tunaita ectopic pregnancy. Mimba hizi huwa zinatunga haswa haswa kwenye mirija ya uzazi, sehemu ambayo yai la mwanamke huwa linarutubishwa na mwisho wa siku kile kijusi kilichotengenezwa huwa kinarudi kuweza kujipandikiza kwenye mji wa uzazi. Inawezekana ulipata baadhi ya magonjwa, baadhi ya changamoto fulani fulani ambazo ninaweza kuzungumzia. Kuna baadhi ya video ambazo zinapelekea mama mjamzito au zinahatarisha mama mjamzito kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi, na mimba hiyo labda ikatunga kwenye mirija ya uzazi. Kuna video ambayo nilizungumzia sababu zipi ambazo zinapelekea mama mjamzito kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo baada ya kumaliza video hii. Sasa inawezekana baada ya yai lako wewe kuweza kurutubishwa, inawezekana lilijipandikiza kule kule kwenye mirija ya uzazi. Inawezekana mrija wa uzazi wa kushoto au mrija wa uzazi wa kulia. Mwisho wa siku mimba ikaendelea kuwa mazingira yale, na ilipokuwa kubwa imefikisha wiki 8, wiki 9 au wiki 12, au wakati mwingine huwa haiwezi kufika hata miezi mitatu, mrija wa uzazi ukapasuka. Baada ya kupasuka ikawa ni hatari, kwa sababu tunasema kwamba huwa ni dharura na mwisho wa siku unahitaji upasuaji. Mwisho wa siku mrija mmoja ukakatwa. Inawezekana mrija wa uzazi wa kushoto au wa kulia ulikatwa kutokana na changamoto hii ya mimba kuweza kutunga nje ya mji wa uzazi. Matokeo yake ni kwamba ukawa unajiuliza maswali, je, kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba tena mara baada ya kufungwa mrija mmoja wa uzazi? Jibu ni ndio, kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba endapo kama mrija wa uzazi ambao umebaki uko wazi au una uwezo wa kupitisha mayai na una uwezo wa kupitisha ile yai ambalo linaweza kurutubishwa katika yale mazingira na kuweza kurudi kuweza kujipandikiza katika mji wa uzazi. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba mara baada ya kuweza kufanyia upasuaji unakaa muda mrefu kidogo, angalau mwaka mmoja au kuanzia miezi 6 kwenda juu, na mwisho wa siku kaanza kutafuta mimba tena. Kwa hiyo mama ana uwezekano wa kuweza kupata mimba kwa 100% endapo kama ule mrija mmoja ambao umebaki, inawezekana upande wa kushoto au wa kulia, uko wazi na unaweza kupitisha yai ambalo linaweza kurutubishwa, mwisho wa siku kijusi au kiinitete ambacho kimetengeneza kikajipandikiza kwenye mji wa uzazi. Matokeo ni kwamba mama anaweza kujifungua na kuweza kupata mimba yake katika kipindi chake cha maisha yake. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa hauna wasiwasi, kwa sababu kukatwa mrija mmoja haina maana kwamba wewe tayari umeshakuwa hauna uwezo wa kubeba mimba tena. Unaweza kubeba mimba wala usiwe kwa umewezekana, kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba, au umekuwa ukitafuta mimba zaidi ya mwaka mmoja, unaweza kwenda hospitali kuweza kufanyiwa baadhi ya vipimo, kikiwemo kipimo kimoja hapo ambacho kinaitwa hysterosalpingogram, ambacho unaweza kukifanya ukaangalia kama ule mrija mmoja uliopo uko wazi, na kama hauko wazi kuna uwezekano wa kuweza kusafisha, na mwisho wa siku ukiona umesafisha ukiwezekana, na kama mrija utakuwa uko wazi au umefanya kipimo kile mrija uko wazi, ni vyema kuweza kufanya vipimo vingine vya homoni ambavyo vinahakikisha kwamba mayai yanatengenezwa au mzunguko wako wa hedhi uko vizuri, au kama kuna changamoto nyingine za homoni nyingine kama homoni za tezi ya madini joto, lakini vile vile na homoni kama prolactin na vitu vingine. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba mambo gani huwa yanapelekea mama kuweza kuhatarishwa kubeba mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Mimba ambazo huwa zinatunga nje ya mji wa uzazi huwa zinatokea haswa haswa kwenye mirija ya uzazi, lakini vile vile inaweza katokea tumboni na inaweza katokea sehemu nyingine nyingine ambazo nimeweza kuzungumzia. Kuna video ambayo nimeweza kuzungumzia sababu zipi huwa zinahatarisha mama kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Unaweza ku click suggestion hiyo kusikiliza video hiyo, na kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule. Karibu sana.